In a week's time, Kenyans will be marking Madaraka Day, a day set aside to commemorate the day Kenya became a republic. Looking back, many are indebted to thousands of people who lost their lives in the struggle for independence. Now, although there have been achievements, one thing is for sure. Many Kenyans still feel that the battle is yet to be won.
Kenyans are still dying in fights over the most valuable asset, and that's land. This Sunday, our political affairs editor, Zubeidah Koome, goes back into history to reveal why conflicts surrounding the issue of land are almost impossible to resolve and why land is the most powerful bait during elections in Kenya. Stay tuned to KTN for a groundbreaking documentary, Ubaradhuli wa Ardhi, which will air at 7 p.m. on KTN Leo Wikendi. Now here is a sneak peek of what to expect.
Wamekuwa wakoloni weusi.
Hii ni wanyang'anyi kwa hiki tu.
Kama ni mpwani mwenyewe anaiba kwa wapwani wenziwe, hiyo si mbaya.
Ikiwa wakili ni Mkikuyu, nani atakusaidia?
Ikifika wakati wa kuumizwa, uumizwe kwa sababu pia wewe ni Mkikuyu. Hutakikani uwe na mali yako.
I am on top of it. I'm on top of that issue.
Poor men will always not have leadership.
Home guards wa siku zile ndio wametawala.
Hautumia tu siasa kulinda mali.
Kama vile makoloni waliotolewa ndivyo hao wengine watatolewa katika hiyo mambo hayo.